Kwa maana gavana alifanya mabadiliko na kulingana na vile gavana amefanya, sisi tumefurahia sana. Kwa maana ile yenye ambaye amepelekwa, ile wizara amepelekwa ya county, ile ni kama demotion. Sasa saa hii ile Mosiria saa hii amepelekwa kule kule, sasa unajua anakaa karibu sasa na tunaona ni hivyo. Kwa maana gavana wanasemanga kitu moja, never outshine your boss. Never outshine your boss because gavana ndio mkubwa. Lakini sasa unaona kila saa ukiona city unaona yule ndio anatembea kila saa ndio ako nini. Sasa unaona watu wengi wanashangaa, sasa gavana naye anafanya kazi gani? Watu wanaona kila saa Mosiria ndio ako.
Yes.
Sasa unajua vitu kama hizo tena gavana tena anaangalia 2027.
Yes, hujambo na karibu sana hapa ndani ya Wana Shims Media. Leo tumeweza kusafiri kumtafuta mzee ambao unamtazama hapa kwenye runinga yetu hii, na he's among the brigades wa county ya Nairobi, is among the people ambao wanafanya promotion na depromotion ya wafanyikazi wa county ya Nairobi. Na leo kuna kitu ambacho kimefanyika nchini Kenya na wengi wameshangaa sana. Nikitaja jina Mosiria Geoffrey, najua wengi mtalitambua hilo jina, na kuna maswali ambayo anataka kutufahamisha kuhusiana na Geoffrey Mosiria. Ningependa sana uanze na introduction, maybe utuambie wewe ni nani na katika kaunti hii ya Nairobi unajihusisha na nini? Karibu sana.
Kwa majina ni Humphrey Musila. Ya mimi ni mfanyabiashara Nairobi. Ya na leo vile ambavyo umesema tumepata ile ripoti ya kusema ya kwamba kaunti ya Nairobi ikiongozwa na gavana ambaye ni Sakaja Johnson amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri wale wa kaunti tunaita makatibu.
Yes. Yes. Okay.
Yes.
So what really happened mpaka mkafikia mahali mkasema kwamba Geoffrey Mosiria, kwa sababu Geoffrey Mosiria amefanya kazi kubwa sana katika kaunti ya Nairobi na wengi watamtambua kwa introduction yake. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kulikuwa na nini mpaka mkafikia mkasema kwamba muweze kumbadilisha?
Kusema ukweli wengi wanasifia Geoffrey Mosiria amefanya kazi, amekuwa hivi akisaidia watu, lakini sisi wanabiashara ametuhangaisha sana. Sisi kila saa Mosiria anakuja anatufungia biashara zetu sisi kama wafanyakazi. So sisi kama wafanyakazi tumekuwa na wakati mgumu sana kudili na yeye, na mara mingi unapata wewe kama mfanya biashara uko na wateja wako wamekuja ndani, wana kama lile uko na duka ya vileo ama nini, then unapata ndio yule amekuja ameingia kwa nini yako bila hata kukuambia, badala ya kukuja kukuambia like, uko na makosa fulani, ashaanza kurekodi watu wako, na unajua wale watu ni watu wa familia zao. Kuna watu wengine wameingia hapo ndani, hata familia zao hazijui kama huwa wanatumia zile vileo, lakini sasa wewe ukiingia unaanza kuwarekodi, unawa expose.
Ni kweli. Yes. Okay.
Next time sasa unaona sisi wafanya biashara tunapoteza customers.
Ni kweli.
Naam.
So mchango gani ambayo ama mlipeleka malalamishi kwa gavana ndiposa kukakuwa na reshuffle, kwa sababu ile kitengo amepelekwa ni kitengo cha juu kushinda mahali alikuwa ama ni kitengo cha chini?
Naam, kwa saa hii kwa maana gavana alifanya mabadiliko na kulingana na vile gavana amefanya, sisi tumefurahia sana. Kwa maana ile yenye ambaye amepelekwa, ile wizara amepelekwa ya county, ile ni kama demotion. Sasa saa hii ile Mosiria saa hii amepelekwa kule kule, sasa unajua anakaa karibu sasa na gavana. Yeye atakuwa kama mtu wa kushika simu za gavana. Yeye sasa
Oh, so mahali ambapo amepelekwa ni mahali pa ku receive calls.
hapo ni hata hatujui sasa saa hii akianza sasa, na alikuwa amezoea katibu mkuu, ilikuwa wizara ya mazingira.
Mazingira, gatuzi la Nairobi.
Sasa saa hii inafaa wananchi wakipiga simu kule wako na complaint fulani kwa county nini, yeye ndiye anashika. Lakini sasa ile katibu wa mazingira, sasa tunashangaa wananchi wakipiga simu atakuwa akishika ni katibu wa mazingira ama ni katibu wa wananchi kuhudumia wananchi. Sasa ile ndio Sasa kutakuwa na mchanganyiko hapo,
Kutakuwa na mchanganyiko kidogo. Unaona, like yeye kuadapt katika hiyo situation itakuwa ngumu kidogo.
itakuwa ngumu sana, kwa maana Mosiria amezoea ni Nairobi kila saa CBD, ashtukania ako mitaa mitaa fulani fulani. Kuna wale wenyewe wanasema ye, kuna zingine nazo amejaribu, lakini sasa sisi kama wafanyabiashara, sisi tulililia tukasema, gavana, tusikie maombi yetu, huyu jamaa mweke mahali penye atakaa, because sasa alikuwa amekuwa kama amekuwa content creator.
Okay.
Yeye sasa imekuwa sasa ni kama kutafuta views, kukuja kwa biashara zetu, kudocument vitu, kuchukua mavideo nini.
Yes. Yes.
Hata nakumbuka kama ulifuatilia akaunti yake, kuna vile iliwahi baniwa ya TikTok, kwa maana yes, alikuwa amekuja kwa moja ya wale wafanyabiashara ile outlet yao, akarekodi wale wasichana walikuwa wanatumbuiza watu vile.
Yes, kuna wakati ilibaniwa ya. Yes. Okay.
Yes, sasa ikabidi TikTok because alipiga hizo nini video na zilikuwa moja zao zingine zilikuwa uchi, nusu uchi, unajua ni kama aliviolate rules.
Uchi. Yes.
So ukaona vitu kama hizo, hata hao watu wa nini wakashangaa, mbona katibu mkuu anaweza fanya vitu kama hizo?
Yes. Ni kweli.
Unaona ni hizo ni vitu ambazo alibreach privacy yao watu because wako na familia zao.
Yes.
Yes.
Naam, kulingana na wewe, hivi Geoffrey Mosiria iwapo anaweza akaomba kiti chochote au kabla tuende pale, je, unahisi kwamba Geoffrey Mosiria alikosa kumheshimu mkubwa wake ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi?
Naam, hilo ndio jambo kubwa sana ambalo limezungumziwa na wengi na sisi hata sisi tunaona ni hivyo. Kwa maana governor wanasemanga kitu moja, never outshine your boss. Never outshine your boss because governor ako, governor ndio mkubwa. Lakini sasa unaona kila saa ukiona city unaona yule ndio anatembea kila saa ndio ako nini. Sasa unaona watu wengi wanashangaa, sasa governor naye anafanya kazi gani? Watu wanaona kila saa Mosiria ndio ako.
Yes.
Sasa unajua vitu kama hizo tena governor tena anaangalia 2027, labda ameona Mosiria naye anaweza kuwa anatumia hiyo nafasi yake, labda anataka kujinufaisha, usikie 2027, labda usikie anataka kukua governor ama anataka kiti ya MCA kujitakia. Sasa governor pia naye ameona mbele.
Okay.
Yes.
So unahisi kwamba huenda ni vita vya kisiasa baina ya gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja na Geoffrey ambaye amekuwa katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Naam, kwa maana governor amekuwa na pressure kutoka kwa sisi wafanyabiashara, sisi tukimwambia kuhusu vile Mosiria anatuhangaisha, amekuwa akitusumbua sana kwa maana biashara zetu. Alafu tena governor naye ameona ya kwamba huyu jamaa nisipomtoa hapo mahali arudi akae mahali penye hataonekana. Sasa unajua ile wizara amepelekwa ni wizara ambayo sasa hapo hana meno. Hapo sasa
Hana meno kivipi Mr. Timothy? Hana meno kivipi?
hapo sasa hana meno kabisa, kwa maana sasa hapo ni kama ni customer service. Sasa hapo ni kuhudumia tu sisi wananchi, tukienda hapo tukipiga simu, yeye ndio anashika, anasema hello, ni katibu mkuu wa wizara. Sasa hiyo ni wizara ya utumishi wa wananchi ya
Ya utumishi pale ni mawasiliano kwa utumishi na wananchi katika gatuzi la Nairobi.
na mawasiliano. Naam, katika gatuzi la Nairobi.
Ya, naam, hivi nyinyi wanabiashara wanasema kwamba nyinyi ndio ambao mna control the politics of Nairobi. Naam, tueleze msimamo wa kisiasa katika gatuzi la Nairobi.
Naam, Nairobi kwa mara mingi huwa wanaita cosmopolitan because Nairobi imechanganyika na Waluhya, iko na tribe karibu zote. Sasa Nairobi mara mingi, ugavana wa Nairobi mara mingi huwa inakuwa determined na tribes. Tuseme Waluhya, unasikia Waluhya wako kiasi fulani, Wajaluo wako kiasi fulani. Sasa mara mingi, alafu na sisi tena wafanya biashara, sisi pia huwa tunaangalia, tunajua huyu mtu mwenye tunataka kuweka ako aje. Lakini sasa Nairobi nayo imekuwa na changamoto. Kila gavana akikuja akiomba kura ni mzuri, lakini akishaingia tena inakuwa mambo ingine tofauti.
Kwa maana tukiangalia katika kura ambazo zimeweza kupita, Mr.
Naam,
Timothy, tulimuona Gavana Kidero mwanzoni alipendwa na wengi, baadaye hakumaliza hatamu yake. Tulimwona Mike Sonko alipendwa na wengi, hakumaliza hatamu yake. Kabla ya gavana wa sasa kulikuwepo na gavana mwingine pia alikuwa mwanadada Ann Kananu.
Naam. Ann Kananu. Naam.
Pia yeye alijaribu kumalizia hatamu ya mwenzake kwa sababu alikuwa naibu wa gavana, na pia siku chache au wiki chache zilizoweza kupita tuliona member of county assembly wale ma MCAs walijaribu kumpindua Gavana Johnson Sakaja, lakini kwa bahati nzuri Raila Odinga alikuwa yuko hai na akaweza kuweza kuwasimamisha.
Naam. Naam.
Hivi msimamo wa kisiasa katika gatuzi la Nairobi na jinsi ambavyo siasa katika kaunti ya Nairobi unaweza ukatatuliwa kwa njia gani?
Naam, Nairobi, shida ambayo iko Nairobi ni hii. Nairobi ukiwa gavana, kitu ya kwanza, Nairobi lazima tuseme rais, serikali kuu inaingilia kwa masuala ya Nairobi. Ndio maana Nairobi mara mingi tuseme kama kaunti zingekuwa zinafanya kazi yao vile inahitajika, hizi tuseme hawa MCAs ndio wanafanya oversight, wanaweza implement hizi sheria zenye zimetungwa, alafu senators nao kweli ndio wanafuatilia mambo ya governor na ku make sure pesa inaletwa. So if governor anakosa kudeliver na anapewa hiyo pesa kama kaunti zingine vile zinapewa, then governor ndio shida, because the president yeye kama anaingilia tena mambo ya serikali ya county, then hiyo ni mbaya because hiyo ni threat kwa devolution. So hii Nairobi I think imekuwa na shida mpaka saa hii, ingawa Sonko alijaribu sana uwezo wake, lakini sasa kwa maana Sonko hakuwa ameambatana na rais aliyekuwa mamlakani, na maana akatolewa. Hata Sakaja saa hii angekuwa ametolewa, lakini kwa maana Sakaja vile amekuwa rafiki ya marehemu Raila Odinga akamwokoa. So pia ndio ako karibu karibu na Rais Ruto. Sasa asipo hatafanya maendeleo, wale wa MCA wanaitwa, alafu wanaambiwa msimtoe. So MCA pia nao inabidi sasa wamekuwa manipulated, hawezi fanya kazi yao.
Na siasa ya mwaka wa 2027 hivi wewe ukiangalia kiti cha viti ambavyo viko katika kaunti ya Nairobi, ni kiti gani ambacho uko na uhakika kwamba huyu hata 2027 asiende kwenye kampeni, kiti chake kiko?
Kiti ya seneta wa Nairobi hiyo nayo by saa 12 asubuhi Sifuna atakuwa amechukua.
Unasema Sifuna 10 bila break.
Edwin Sifuna 10 bila break.
Hivi kwa nini Edwin Sifuna anapendwa, anapigiwa upako? Ni kitu gani hichi ambacho kinawapendeza nyinyi kama wanabiashara, nyinyi kama wakazi wa Nairobi? Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka mnasema, kwa sababu si wewe wa kwanza wala wa pili, nimewasikia wengi wanabiashara, watu wengi wakisema kwamba Edwin Sifuna anastahili.
Naam, ukiangalia Edwin Sifuna siasa zake, mara mingi siasa zake ni za ukomavu. Edwin Sifuna ni yule haogopi, anakosoa serikali hata ingawa anasema ako broad based, lakini yeye amekuwa mtu wa msimamo. Yeye amesimama na wananchi, hata akiwa hapo kwa Senate, always Sifuna ako very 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 active na ku make sure that anatetea wananchi. Hii Nairobi pia Sifuna ame make sure that anaweka Sakaja on toes. Sakaja hapumui, lakini sasa shida penye iko ni ile tu hawa ma MCAs ndio wameshindwa kazi yao. Lakini Sifuna naye Nairobi, Sifuna kama senator, Sifuna amefanya kazi mzuri sana. Hata ingawa kuna vita zile za wale watu wa ODM kusema ya kwamba anapinga serikali, kwa maana wale ni watu wako broad based, lakini sasa Sifuna naye amekuwa kwa msimamo. Yeye amesema ikiwa zile points 10 zenye walisign na serikali ya Ruto haitaikuwa implemented, yeye anasema yeye hayuko part of that broad based. Naam.
Naam, thank you so much Bwana Timothy, tumefurahia sana kuhost hapa ndani ya channel yetu, na also we are looking forward kukuwa na interview zaidi zingine pamoja na wewe, kwa maana we have seen you are doing an amazing work as a businessman in the town and city of Nairobi, na pia kongole sana kwa sababu tumeona you have created job opportunities, umeandika vijana kazi mbalimbali, and you guys are doing an amazing job. Naam, iwapo leo hii unaweza ukakutana na hawa wanasiasa ambao nataka nikutajie, ni lipi ambalo utawaambia? Labda sort of advice. Tuanze na Babu Owino.
Naam, Babu Owino ni kiongozi ambaye mzuri sana na ana ushawishi, vijana wanampenda sana, na 2027 kwa kinyang'anyiro ya ugavana. So ugavana wa Nairobi kwa mara mingi hiyo kiti huwa inakuanga determined. Ukitaka kuangalia kufanya analysis mzuri, unangoja at least inakuanga kwa karibu mwaka mmoja ama miezi kadhaa, lakini kwa saa hii yeye ingawa na Sakaja, kuna Babu Owino, kuna Johnson Sakaja, wale ambao watagomba, alafu kuna mwingine anaitwa Waweru, alafu kuna huyu George Aladwa tena alisema anaweza simama. So wale watu saa hii ile kiwango ambayo tunaweza sema kwa sasa, Babu Owino yeye ako na ushawishi mzuri na huenda 2027 wakamenyana vizuri na Sakaja.
Naam, ukikutana na Sakaja hii leo utamwambia nini?
Naam, Nairobi kuna shida mingi, bado hata shida hazijatatuliwa mingi. Amejaribu lakini bado sio Sakaja mwenye tulijua akiwa senator. Tuko na matarajio mingi sana sisi kama wafanya biashara, haswa vile amefanya mabadiliko ambayo amefanya kuhusu mambo na mazingira, kuhusu mambo na hao mawaziri wengine. Tuna expect ya kwamba yule waziri ambaye ametupea sisi kama wafanyabiashara tutafanya kazi na yeye vizuri, so that tusikuwe na hizi issues tumekuwa nazo sisi kama wafanyabiashara, because kila saa wewe umefungua nini yako vizuri, uko na license. Unajua hizi biashara zenye tunafanya, unapata CBD uko na duka lakini uko na license karibu 10, leseni karibu 10. Sasa hizo leseni tunasema ya kwamba labda gavana, mbona wasijumuishe ikuwe tu leseni moja so that wafanyabiashara tukuwe na ample time, kuliko uko nazo 10 tena unakuja tena unasikia ingine hauna, ingine hauna. So ile ndio jambo ambalo tungeweza kumwambia gavana aweze kutushughulikia na ule ambaye wameteua wapya wale tufanye nao kazi pamoja.
Naam, ukikutana na Geoffrey Mosiria, neno lipi utamwambia?
Naam, Geoffrey Mosiria naye kwa maana amesongeshwa katika wizara ingine, sisi kama wafanyabiashara sisi tutazidi kumwombea mema kwa lile ambaye amepelekwa kwa wizara mpya, afanye kazi kulingana na vile yule ambaye amemteua na sisi wananchi vile tunatarajia. Hii mamlaka tusiitumie vibaya kunyanyasa wananchi, tukue mara mingi tunatafuta suluhisho, kwa maana hata sisi wafanyabiashara tunatafuta. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na hizi vitu tunatafuta. So ni hiyo sisi tunazidi kumuombea mema katika ile nini amepewa ile mpya.
Okay.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanatazama kutoka pembezoni kote hapa nchini Kenya na wale ambao tayari wameweza kusubscribe kwenye media yetu hii ya Wana Shims Media KE, pale kwenye Facebook, mtandao wetu wa Facebook Clinton Chiranga Shim, kwenye mtandao wetu wa TikTok Shims Family au Clinton UK. Ni neno lipi ambalo unaweza ukawapatia?
Naam, kwa Wakenya wenzangu tusikufe moyo, kwa maana hii nchi ni nchi yetu wote, na sisi tutazidi kuelimishana kila siku. Tunaongea mambo na kisiasa, mambo ambayo yanahusu nchi yetu, na tunaipenda nchi yetu. So tuendelee kusubscribe na kuendelea kuwatch kwa hii channel.
Naam, Mswahili mmoja tuligongana naye pale katika ziwa la Pwani, akaniambia, mjukuu wangu, hata nikufahamishe hivi, maji yaliyotwama siku zote yana kina kirefu, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Inshallah, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki wote ambao mmeweza kuitazama interview hii yote tisa.